Ya NBC.
So mimi tu, hata mchezaji yoyote yule ambaye akishika ubingwa basi anakuwa na furaha. Tunashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Ubingwa sote pekee yetu na pamoja na mashabiki na Tanzania wote.
Ligi ya msimu huu na msimu uliopita tofauti wake ni nini?
Ligi ya msimu huu ni mechi kidogo, timu kidogo, lakini ligi ilikuwa ngumu. Na kile kwa kweli ligi ilikuwa ngumu, lakini pamoja na kwa pamoja sisi wachezaji, benchi la ufundi na viongozi na mashabiki wetu, basi tumeweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa huu.
Msimu umeshaisha na ndio mmeshachukua maarufu kama kombe la NBC, tunaelekea msimu mwingine. Unawaambia nini tena mashabiki wa Da Young Africa ambao bado wanatamani kuendelea kuona vikombe vikiendelea kuja katika klabu yenu?
Msimu ushapita na mpaka sasa tumetamatisha, tumeshika kuchukua kombe. Akili yetu tunaanza katika kombe FA mpaka sasa hivi. Msimu ujao kwa bado msimu haujafika. Ndio Mwenyezi Mungu tukifika salama salimini, wataona kitu ambacho tumejiandaa nacho zaidi.
Kwanza kama klabu tumepambana. Target ya klabu ilikuwa tubaki top 10 na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumebaki top 10 na top 10 yenyewe ni nafasi ya 7. Kwa hiyo kama klabu ni kitu kizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana kadri ya uwezo wetu, na jambo zuri ni kwamba tumeshika nafasi ya 7. Niwashukuru ninyi waandishi wa habari wa Mbeya, mmefanya kazi kubwa, kila kitu kimeonekana, mmefanya kazi kubwa tangu msimu umeanza mpaka hivi sasa. Kwangu kama maafisa habari mmenipa ushirikiano wa kutosha. Tuhakikishieni Prisons msimu ujao itakuwa bora zaidi na itafanya makubwa zaidi na kila kitu kitakuwa sawa.
Mmekuwa na papatu papatu nyingi msimu ulioisha na msimu ulioko, mmejikongoja sana. Je, vipi tutarajie mwendelezo wa ligi msimu unaofuata?
Ya kwanza tulikuwa tunazungumza na mwalimu kwamba lazima tusajili kikosi kizuri, kikosi ambacho kitatupa matokeo mazuri, lakini lazima niwaambieni kwamba Prisons chini ya mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka itafanya usajili ulio jadid, usajili ambao utampa furaha kila mwana Mbeya, usajili ambao kila mtu atafurahia, usajili ambao utaweza ku work out, usajili ambao utamfanya kila mtu aweze kuona kwamba hii ndio Tanzania Prisons.
Timu ya jeshi, tumeona timu za majeshi kama Polisi Tanzania na Ruvu Shooting yameaga mashindano mapema sana. Je, hii ni kutokana na ubora wa ligi ya NBC ama ni kuto kujipanga mapema?
Kwanza ni ubora, umezungumza kitu kikubwa sana. Tangu Azam Media wameingia wamewekeza vitu vingi. Tangu tuseme media zimekaa wameongeza vitu vingi, lakini tangu udhamini umekuwa mkubwa wameongeza vitu vingi. Ubora wa ligi umekuwa kubwa. Ligi namba 5 kwa ubora Afrika. Kwa nataka niwahakikishieni kwamba ubora wa ligi lazima timu zibadilike. Yaani falsafa ya kusajili lazima itoke sasa. Tufungue vibubu, tusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao walipa mishahara mikubwa ili wafanye mambo makubwa kwenye timu. Na sisi kama club tumemwambia mwenyekiti wa club Enoch Mlipute Mwanguko, lazima tubadilike sasa. Tutoke kwenye kusajili kawaida tukasajili wachezaji wakubwa waje wafanye makubwa, timu ifanye vizuri. Na tunaamini msimu ujao tukachukua ubingwa pia.